Ni Habari Kwanza.
Ni ziara yake katika kiwanda cha kuchakata pamba Manonga Ginnery, kampuni ya Olam ikizalisha mbegu hizo. Naibu Waziri wa Kilimo Hussein Bashe akiwa ameambatana na marori pamoja na mkuu wa polisi wilaya Igunga kwa lengo la kubeba mbegu hizo ili ziwafikie wakulima kwa muda muafaka, anaitahadharisha kampuni hiyo ya Olam.
Yaani hatuwezi kuifanya sekta nzima ya pamba eti kwa sababu Olam tu ana problem ya VAT returns. Sawa? Wenzake wa tumbaku tumeshughulikia matatizo yao, wenzao wa chai tunashughulikia matatizo yao. Waje mezani waandike formally. Kwa mimi sitataka kusikia tena any call kwamba kwa Olam kuna shida fulani. Umenielewa? Kama wana problem waambie Hussein is ready for engagement.
Ili kuondokana na adha hizi, serikali imedhamiria kujenga kinu cha kuzalisha mbegu za pamba wilaya Igunga kwa msimu wa mwaka 2020. Ni miongoni mwa utatuzi wa changamoto za zao la pamba.
Pamba mbegu ni mali ya umma. Yeye amekabidhiwa custodian, sawa, wa kuitunza.
Lisha kidogo itasaidia.
Umeelewa? Lakini mwakani swala la mbegu lisiwe tena mikononi mwa a private individual. Tukisha wakati wa kuvuna lazima tuwe tuna plan namna gani zinakuwa ginned under custody ya serikali. Umenielewa? Kwa staili hii tutakuja kuingia kwenye shida siku moja.
Damson Kaigi ni msimamizi wa kampuni ya Olam kwa kiwanda cha Manonga Igunga. Anaeleza sababu za kuchelewesha mbegu hizo.
Zilitokea tu sio kukwamisha, ni basi tu ya tuseme tu yani makubaliano yalikuwa hayajakamilika kati ya Olam na serikali. Ndio maana baada ya kukubaliana na kuwekana sawa, ndio maana kama hivi sasa hivi mchakato unaendelea kama kawaida kubeba hizi mbegu.
George Kihimbi ni meneja bodi ya pamba Igunga. Anathibitisha kiasi kadhaa cha mbegu kuanza kusambazwa na bodi ya pamba.
Na hadi kufikia leo nina tani takribani 100 na takriban tani 90 ambazo nishaanza kusambaza vijijini, na makampuni bado wanaleta mbegu, magari yanaleta vizuri. Tatizo kubwa linalotukabili hapa sasa hivi ni mvua.
Mustafa Kapalata, Star TV, Igunga, Tabora.